Si mara ya kwanza kwa upande wa timu yetu ya taifa ya Tanzania baada ya mchezo fulani mchezaji kuitwa, si mara ya kwanza. Good performer katika mchezo mmoja unamshawishi mwalimu, si mara ya kwanza.
Unajua
Kwa hiyo hiyo inatokana pia na picha za walimu ambao wanafundisha timu zetu ya taifa. Wana picha gani kwa upande wa timu zao ambazo wanazifundisha kwa nyakati tofauti tofauti. Hemed Morocco ni mkocha wa sasa hivi wa timu ya taifa Tanzania. Ameona kitu gani kwa upande wa Adolf, kitu ambacho kilikuwa kimekosekana katika michezo miwili mitatu ambayo imeifundisha timu ya taifa katika walivyosafiri hawajakiona. Na pia tukumbuke kwamba kuna upungufu katika eneo ambalo Adolf analicheza, eneo la kiungo wa chini. Alikuwa anacheza Sospeter Bajana. Sospeter Bajana ana majeraha. Ilikuwa ni panga pangua, unamuona kwenye national team kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania hayupo. Unatafuta ni wapi ambapo unaweza kukava ile nafasi ambayo Bajana alicheza. Kiuhalisia Yahya Zaidi si defensive midfielder pure. Si mchezaji ambaye anaweza kukaba do in do kwa dakika 90.
Kiungo.
Ni mchezaji ambaye anaweza kukuofa timu inapokuwa ina wachezaji wengi ambao wana misuli mipana kutafuta mpira katikati mwa kiwanja. Yeye anakuwa kama anasema transition player ambaye anaweza kutoa mpira chini kupeka mpira juu. Anaweza kuipa timu taswira kutoka kwa mabeki wa pembeni, mabeki wa kati. Yahya Zaidi, lakini si mchezaji ambaye unamsubiria aje kuitengenezea timu yako safu ngumu ya ulinzi kupitia yeye kama kiungo wa ulinzi. Kwa hiyo alikuwa anatafuta kiungo wa ulinzi. Ni nani? Ameona.